Yuko mtu mmoja alisema maneno yake akasema akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta turabi ramim. Sasa mwenye elimu yuko hai milele baada ya kufa kwake. Yani mwenye elimu hata afe, lakini atakuwa anakumbukwa kwa ile elimu na alichokiacha baada ya kufa kwake, hali ya kuwa viungo vyake viko chini ya mchanga vimechakaa, lakini yeye bado anatajwa kwa sababu ya neno elimu. Akasema wadhul jahli famautun qabla mautihi, mjinga kafa huyo kabla kufa kwake. Yudhannu min alahyai wa huwa adim, anadhaniwa yuko hai, kumbe amekosekana, hayupo tena. Mjinga manake ni mtu ambaye anaonekana anatembea duniani, anafanya haya, lakini kesha kufa kwa sababu hana elimu mtu huyo. Haya ni maneno yote yenye kusisitiza juu ya umuhimu wa ilmu. Mwingine akasema aljahlu arun wala yardha bihi illa alhimar, ujinga ni aibu kubwa na hakuna anayeuridhia ujinga usipokuwa punda tu peke yake. Nimalizie kwa hekaya moja. Alifika shekhe mmoja mwanachuoni, akaingia katika msikiti. Alipofika pale msikitini, mwenyewe alijionea maajabu ya yule imamu, kwa sababu alikuwa mjinga, hakusoma yule, hajui kitu gani kinafaa, kitu gani masharti ni yapi, hajui chochote. Ujinga umemwenea kila sehemu. Akawa anaswali, kisha mguu wake mmoja kauamsha juu hivi, yani kasimama na mguu mmoja, mmoja kauamsha juu kama kibwengo. Sasa yule shekhe mwanachuoni akaona huyu mtu namna gani, mimi siwezi kumfuata. Akakaa kando. Ilipomalizika swala akawafuata, akaona simfuate mwenyewe moja kwa moja kumuuliza, labda itakuwa ni kumvunjia heshima. Akamfuata mtu mmoja ambaye alionekana kwamba anashughulika sana masuala msikitini. Akamwambia, bwana, vipi, mimi nimeona maajabu, mbona yule imamu anaswalisha watu huku mguu mmoja kaunyanyua juu? Ndio. Kaunyanyua juu yule kwa sababu wewe uelewi. Ah, nini ule mguu si umekanyaga najisi, kwa hiyo haumo ndani ya swala ule mguu. Sasa akaona du, tena hapa tena hii kubwa hii. Sasa ile yote imeletwa kwa sababu ya ujinga. Kwa hiyo Uislamu umepiga sana vita ujinga, na Uislamu una mchango mkubwa katika swala la elimu katika dunia hii. Una mchango mkubwa kabisa katika dunia hii. Wakina Abu Hayyan, wakina Firnasi, wakina Ibn Sina katika mambo ya tiba, katika mambo ya kutumia anga. Ni wanazuoni wakubwa kabisa, wana elimu, wana vitabu vya wamefundisha elimu ya sheria ya Uislamu, mambo ya lugha ya Kiarabu, mambo fani mbalimbali, lakini na fani hizi za ulimwengu wamezieleza kuonesha kwamba kuna mchango mkubwa na kwamba Uislamu ukimwona Muislamu ashughuliki na elimu ni yeye mwenyewe, sio Uislamu, ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo tumeamua kutoa tuzo hizi kwa ajili ya wadau wetu kuonesha umuhimu wa tunavyojali elimu katika jamii yetu.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam.